Mheshimiwa Waziri, sisi kama kamati tuipongeze serikali kwa dhamira ya dhati ya kuimarisha huduma ya ujenzi wa viwanja vya ndege kwenye mikoa ya Tabora, Kigoma, Rukwa na hapa Shinyanga. Mradi huu, Mheshimiwa Waziri, ni wa muda mrefu sana, kama ambavyo nyinyi wizara mlivyotoa taarifa. Sasa uko kwenye hatua ya utekelezaji, na bahati nzuri yale ambayo jana tuliyaelekeza ndio umeyatolea majibu yake. Jambo ambalo nataka kukuomba Mheshimiwa Waziri, mimi kuja kukagua huu uwanja sio mara yangu ya kwanza, na naamini kabisa wapo hata watu wengine mmewalipa fidia wala hawakuwa na haki na stahili za kwao, ni kwa sababu ya serikali kudelay. Asilimia kubwa ya watu mliowalipa fidia walikuja kuvamia maeneo ambayo yalikuwa ya kwenu. Miaka kama 10 iliyopita mimi nilikuja hapa, nilikuja kukagua hiki kiwanja na tulipata ripoti ya uwanja huu. Sasa kitu ambacho kinafanyika ni serikali, mkishakuwa na maeneo ya kwenu mnajisahau kwamba hili ni eneo la kwetu, hamuweki hati miliki. Na sidhani kama hapa mna hati miliki. Kipindi nimekuja kiwanja hiki kilikuwa miongoni ambavyo havina hati miliki, na ndio maana watu walikuwa wanakuja wanaingia kiholela. Sasa tunaomba msimamie maeneo yenu yote ya viwanja vya ndege. Hakikisheni mnaweka hati miliki, lakini mnapoweka hati miliki muweke na beacon kwenye maeneo ambako viwanja vinaishia, ili kuwazuia wanaoingia kwenye maeneo ya kwenu. Jingine ambalo mmelielezea kwamba mtakaa na wakandarasi kuangalia jamii inayowazunguka wananufaika kupata CSR kwenye maeneo ya kwao. Hili Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa mlishafanya sasa kikao chenu cha ndani cha watendaji, tunaamini kabisa kwamba mtalisimamia ili wananchi waweze kupata angalau kumbukumbu. Kwenye maeneo haya tuna shilingi karibia bilioni 49. Sasa mkandarasi mkikaa naye vizuri, ana nafasi kabisa ya kuachia kitu cha kumbukumbu kwenye maeneo haya, na wananchi wakaona kwamba mradi huu una faida kwa sababu vipo vitu vitakavyoonekana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, karibuni katika mradi huu wa ukarabati na uboreshaji wa kiwanja cha ndege hapa Shinyanga. Kama mlivyotembelea mradi wa uboreshaji na ujenzi ukarabati kiwanja cha ndege kule Tabora, na kama tulivyosema jana tukiwa Tabora, kiwanja hiki cha Shinyanga ni kiko kwenye kapu moja na kile kiwanja ambacho mlitembelea Tabora pamoja na kiwanja cha Sumbawanga na Kigoma chini ya ufadhili wa European Investment Bank. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa muktadha huo mradi huu pia ulisainiwa mwaka 2017 na kwa vile ulikuwa kwenye financial agreement moja na viwanja nilivyovitaja mikoa mingine mitatu, huu ukiwa ni wanne, kulikuwa kuna delay ya miaka 6 ambayo serikali ilibidi kukaa tena na mfadhili kuangalia mambo ya financial agreement. Kwa sababu zile zile za miaka 6 delay kule Tabora, kiwanja hiki pia ni hivyo hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mradi huu tulisaini na mkandarasi Chiko mwaka jana Aprili 2023 kama ilivyokuwa kule Tabora, na malengo ni kukamilisha majenzi ya runway, Apron zile za kutoka kwenye runway ndege inapotua kuja kwenye jengo la abiria pamoja na jengo la abiria pamoja na fensi, na kwa muda wa miezi 18 kuanzia mwaka jana Aprili. Cha kwanza, mkandarasi 80% ya vifaa vya ujenzi viko site. Kwa hiyo anaweza kujenga usiku na mchana kwa sababu vifaa 80% viko site tayari. Hii itasaidia kuharakisha ujenzi. Lakini kufika Julai 30 mkandarasi ataweza kuwa amekamilisha runway kuanza kutumika kwa standard ya emergency. Ni runway ya kilomita 2.2. Fence itakuwa imeshakamilika kufika Julai 30 na structure ya jengo la abiria itakuwa nayo imekamilika. Ina maana kuanzia Agosti atakuwa ameanza hatua ya finishing na installation ya mambo mbalimbali kwa ajili ya jengo la abiria kuanza kufanya kazi.
Hadi sasa mkandarasi ametekeleza kazi zifuatazo. Ameshajenga ofisi ya mhandisi mshauri, ameanza ujenzi wa barabara ya kuruka na kutua ndege runway, amekamilisha asilimia 40.3. Pia kuna maegesho ya ndege, pia ameanza kazi, amekamilisha kwa asilimia 40, na barabara za kiungio taxiway amekamilisha kwa asilimia 40.
Taarifa ambayo nimeiona hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona kabisa mradi wa hapa utakamilika mwezi wa tarehe 4 mwezi wa 10 2024. Nichukue fursa hii sasa kuishukuru sasa Wizara ya Ujenzi ambayo waziri wake ni Innocent Bashungwa. Sasa Innocent Bashungwa, waziri huyu anaenda kwa kasi ya 5G ambayo kasi hiyo ndio mheshimiwa wetu rais anayoitaka.